Naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako, na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Karibu.
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nani atakayenishika mkono nikikukumbuka tena?
Karibu. Karibu.
Asante sana. Bila shaka wewe ndo mwenyeji wangu eh?
Ndiyo, ndio ninahudumia hii nyumba.
Okay. Okay, sawa.
Karibu.
Asante sana.
Mapenzi ya kweli hayafiki rahisi, hata ndoa ikija. Tuliahidiana chini ya nyota, tukaapa mioyo haitatengana. Lakini maisha yakatupeleka mbali.
Karibu sana bosi.
Asante sana. Nyumba ni nzuri, ni nzuri kweli kweli.
Ni kweli ni pazuri, pasafi, panafaa kwa sehemu ya mabosi kama nyinyi.
Hapana bwana, mimi sio tajiri, mimi ni mtu wa kawaida sana. Na usipende kuniita bosi. Ukiniita Brian inatosha.
Oh, Brian.
Eh.
Ah, basi sawa. Basi tuende nikakuonyeshe chumba chako.
Oh, chumbani kwangu. Sawa, hamna shida. Haya.
Karibu.
Ah. Asante sana.
Hiki ndio kitakuwa chumba chako.
Okay, kizuri, kizuri. Kiukweli nimekipenda.
Na pia hili kabati utakuwa unawekea nguo na vitu vingine.
Okay. Niseme asante. Kiukweli umenikarimu vizuri sana.
Ah, usijali, kawaida.
Haya, sawa.
Ah, karibu. Karibu sana.
Okay, asante. Haya, haya.
Karibu. Ah,
Okay, so sorry, samahani. Unajua hatujafahamiana. Wewe umelijua jina langu lakini mimi sijajua jina lako. Unaitwa nani?
naitwa Husna.
Okay, Husna. Ya, jina lako zuri, linaendana na ukarimu wako kabisa. Okay, sorry. Samahani.
Karibu.
Asante.
Ah, naenda.
Haya, haya.
Mapenzi ya kweli hayavunjiki kirahisi, hata ndoa ikija. Tulia.
Tuliahidiana chini ya nyota, tukaapa mioyo haitatengana, lakini maisha yakatupeleka.
Brian. Ah. Wow.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu.
Karibu sana.
Shukrani vipi?
Karibu sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Pole na safari.
Tushapoa.
Karibu sana. Ngebo, chukua hilo begi, peleka kile chumba cha mwisho kule kabisa. Sawa, afu unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Ngebo ndo nani?
Huyu ni mlinzi, wameweka hapa kwa ajili ya kutulinda na kuweka usalama zaidi.
Niona alinipokea toka pale.
Mtu mmoja hivi mcheshi sana. Mchangamfu sana. Karibu sana. Vipi Mwanza huko lakini?
Mwanza bwana, mvua nyingi, mafuriko. Ni Mungu tu aingilie kati, lakini kila sehemu ukipita ni mafuriko.
Ni kweli. Karibu sana, karibu sana. Na wamejipanga kwa kweli, kwa sababu licha ya mfanyakazi tu wa getini, wametuwekea na mdada wa kazi humu ndani.
Oh. Kwa hiyo unataka kuniambia kila kitu unachokihitaji hauna haja ya kumuita mtu?
Tabu tusahau kabisa. Kila kitu kiko sawa. Jambo jema sana. Na naamini ni watu ambao wako vizuri sana. Hata tukifanya nao kazi tutapata maslahi mazuri sana.
Basi haina shida. Maana uchovu hatari.
Tutazungumza vizuri kesho.
Basi haina shida ndugu yangu. Usiku mwema. Haya. Hello.
Hello babe, mambo?
Safi baby, za kwako?
Nzuri, miss you baby.
Miss you more sweetie, miss you more honey.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu, naendelea vizuri, uchovu tu.
Ila mume wangu naona unapenda kudeka, lakini naelekeza ukichoka unatakiwa kufanya nini?
No kipenzi, unajua kazi zangu ni kazi ambazo muda unaopata ni mchache sana kiasi kwamba nashindwa kufanya kile ulichonielekeza.
Basi Usijali mume wangu, sijui uchovu, kuchoka, kudeka, vyote vitaisha kwa sababu kesho si unajua nakuja.
Eti? Na nitaka kujua kipenzi, na vipi sasa maandalizi ya safari?
Usijali mume wangu, nimeshajiandaa, yaani hapa kesho mapema sana natakiwa niwe karibu yako.
Usinifanye nikaruka hapa.
Usijali, kuwa rozi lako linakuja.
Nimefurahi sana kipenzi changu, sana sana. Ujue nijisikia nimekumisi tu. Utatumia usafiri gani kwanza?
Babe, mimi nataka kupanda ndege.
Na nikajua unataka treni. Nikataka nikuulize umekuwa mtu wa Kigoma.
Nataka kufanya utalii wa chini chini.
Utalii wa chini unaojua? Haya basi mke wangu, mimi nikutakie safari njema, uwe na maandalizi mazuri.
Bado
Naam.
bado baby, bado. Lakini mbia mazingira huko umeyakutaje?
Oh, mazingira sio mabaya, ni mazuri. Binafsi nimeyapenda. Kwa nina imani hata utakuwa unayapenda pia. Si unajua nikipenda mimi na unapenda.
Ni kweli babe. Basi sawa, nakupenda.
Nakupenda pia kipenzi, my pomporimpo, my honey, my sweetie.
Okay, good night babe.
Okay, same to you.
Okay.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona una
Wewe! Aliyekupa ruhusa kushika kiuno nani? Wewe!
Vipi mama mzuri? Mbona unapiga kelele kama hivi?
Yaani hata sikutarajia.
Hebu sikia basi. Mimi naomba unielewe tu, isije ikawa kila siku tunarudia maneno yale yale. Mimi nakuelewa mama, kwani shida nini?
Mimi siwezi kuwa na wewe. Na date na watu wenye sasampa. Eh? Wewe una kipara lakini una hela, wenzako wana kipara lakini wana hela. Sijui unaelewa.
Au vipi? Sasa sikia. Hebu mimi nipe hiyo chance. Uone kwamba mimi nitakugea nini na hiki kipara changu.
Sasa sikia, nikwambie. Mwenye mwili wake angekukuta hapa umenishika kwa kiuno. Huo ugomvi wake. Hata serikali ingeshindwa kuamlia. Yaani umenichafua sijategemea.
Yaani mimi kushika tu nimekuchafua.
Nikaoge.
Kisa kukushika? Mbona kama hivyo sasa? Sema fresh. One day utakuwa mama mzuri wangu.
Wewe usishike. Yaani unanichafua.
Mapenzi ya kweli hayafiki rahisi, hata ndoa ikija. Tuliahidiana chini ya
Poa.
Nimekuja kukutambulisha. Huyu ni mke wangu. Anaitwa Lamia.
Okay.
Lamia, huyu ni Brian. Tunaishi wote hapa.
Nashukuru kufahamu shemeji.
Basi haina shida, acha akapumzike, nafikiri tutazungumza vizuri. Haya.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi
Vipi, mbona umesimama?
Hivi Brian, ni kweli unaondoka na kuniacha peke yangu?
Lamia, eh? Unafahamu kabisa ni kwamba ajira zimekuwa ngumu sana sasa hivi. Hii kazi niliyoipata ni kama fursa kwetu, natakiwa kuikimbilia haraka iwezekanavyo.
Ni sawa, mimi sijakataa, lakini ina maana huku kijijini hakuna kazi mpaka uende mjini.
Lamia, nina zaidi ya miaka 2 hapa kijijini natafuta kazi. Licha ya elimu yangu na kusoma sana, lakini sijawahi kupata kazi. Nimehangaika sana, eh? Na hata pia kama ningepata kazi hapa kijijini, mishahara yao ni midogo sana, haiwezi fanana na elimu ambayo niko nayo, eh? Hii fursa ambayo nilipata kazi kule mjini, acha nikaitumie. Kule mshahara ni mkubwa, tutaweza kubadilisha maisha yetu. Hivi we unaridhika na maisha tulikuwa tunaishi hapa kijijini, eh? Namna ambavyo tunadharaulika. Mimi nataka wewe ubadilike. Nataka na mimi nipambane kama wanaume wengine wanaopambania wake zao. Hebu niruhusu niondoke.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nani atakayenishika mkono nikikukumbuka tena? Uliniahidi hautoniacha, ukanishika mikono ukalia. Leo machozi yale yale yananitoka mimi peke yangu.
Naogopa siku ukifika mjini utanikumbuka kwa mbali, halafu taratibu utanisahau kabisa.
Ukiondoka, usiondoke na ahadi zangu, maana nilizisiri moyoni kama maisha yangu.